Katika hali isiyokuwa ya kawaida, jumla ya maofisa 108 wa ngazi za juu katika ofisi ya aliyekuwa naibu rais wa Kenya, huyu ni Rigathi Gachagua, pamoja na baadhi ya washauri wakuu wa naibu rais huyo wamepewa agizo la kwenda likizo ya lazima. Hautaki unataka, nenda likizo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa jana, ilibainisha kuwa utekelezaji wa agizo hilo ulianza siku ya juzi Jumamosi saa 6 kamili mchana, ikielezwa kuwa katika barua ya ndani ya usimamizi, mamlaka hiyo pia imesitisha mikataba yote ya wafanyakazi wa kandarasi za muda. Katibu mkuu tawala katika ofisi ya naibu rais alisema kwamba maofisa wote walioorodheshwa katika vikundi vya kazi T na U wanaagizwa kwenda likizo ya lazima mara moja. Ilisoma risala iliyoandikwa na Patrick Mwangi ambaye ni katibu mkuu tawala katika ofisi ya naibu wa rais. Hayo yanajiri wakati Rais William Ruto anakabiliwa na changamoto nyingine ya kumteua aliyeshikilia wadhifa wa naibu wa rais, huku kazi za kupinga chaguo lake zikiwasilishwa mahakamani. Kwa upande mwingine, mahakama nchini humo iliagiza Ijumaa kusitishwa utekelezwaji wa kumuondoa Gachagua kutoka ofisini pamoja na mchakato wa kumteua mrithi wake hadi Oktoba 24 mwaka huu, ambapo kesi hiyo itaamuliwa mbele ya jopo la majaji watatu. Nini maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea Kenya? Sekeseke, vuguvugu la kisiasa ambalo linaendelea nchini Kenya. Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kuhusu ishu ya kufutwa ama kupewa likizo ya lazima waliokuwa wanafanya kazi katika ofisi ya aliyekuwa makamu wa rais Rigathi Gachagua.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.